Ndugu yangu Muislamu, tabia hii ya hiana, kwa maana kinyume cha uaminifu, kinyume cha amana, wallahi imetoa meno yake. Ni mara ngapi tunasikia mtu khana zaujata, amemfanyia hiana mke wake. Mtu amemfanyia hiana mke wake, ima ametoka kwenye ndoa, kwa maana ametoka nje ya ndoa. Ni wangapi, mara ngapi tunasikia mke amemfanyia hiana mume wake, ametoka kwenye ndoa, ametoka nje ya ndoa. Lakini tu hiana si tu kutoka nje ya ndoa mume au mke, hata yale majukumu ya msingi. Je, mume unatekeleza ule wajibu wako? Unatoa matumizi kwenye familia yako? Unaingiza furaha kwenye familia yako? Unaonekana wewe ni mfano kwenye familia yako, unaisimamia vizuri familia yako. Haya yote, huu kila moja ni amana. Unapokwenda kinyume nacho, maana yake wewe umefanya hiana. Ni mara ngapi tunasikia mtoto amemfanyia hiana baba yake, lakini pia mara nyingine hata baba amemfanyia hiana mtoto wake. Ni mara ngapi tunasikia mfanyakazi amemfanyia hiana bosi wake, lakini mara nyingine pia bosi amemfanyia hiana mfanyakazi wake. Yaani kile alichomwahidi kwamba mimi kama mfanyakazi kwenye kazi yangu tumekubaliana nitafanya 1, 2, 3. Ni mara ngapi mfanyakazi kwenda kinyume na vile alivyokubaliana? Lakini hata bosi mara ngapi kwenye makubaliano kwamba mimi baada ya kumaliza kazi, ndani ya kazi nitakufanyia 1, 2, 3, nitalipa kwa mtindo 1, 2, 3, halafu anakwenda kinyume na yale makubaliano yake. Hiana imedhihiri mno na inaonekana ndiyo sifa au chanzo pengine cha mtu kuweza kufaulu, kufanikiwa kimaisha, basi mtu pengine awe na hiana. Ndugu yangu Muislamu, ni mara ngapi watu wakiweka kwako amana kitu, au mara nyingine mtu akaamua kukushirikisha kwenye jambo lake, kwenye biashara yake, au akaamua pengine wewe ulikuwa na shida ukaenda kukopa akakukopesha, au pengine kuna kazi fulani akaitaka uifanye, pengine yeye atoe mtaji, wewe utoe elimu na muda wako ili muendeleze kipato, halafu pengine faida mugawane, yeye mtaji wake ubakie. Kila mmoja pengine wakati anapewa hilo wazo, anaambiwa, huwa anakuwa anapokea kwa mikono miwili na dua nyingi za kumwombea kwamba ile ifanikiwe. Lakini ni mara ngapi tunasikia baada ya hapo tu pesa zikiwa ziko mkononi kwake tayari yeye anamgeuka. Mara ngapi tunasikia watu wa kwenye vikoba, sijui kijumbe kaondoka na pesa. Mara ngapi watu kwenye ushirika, sijui mwenyekiti kaondoka na pesa. Mara ngapi kwenye vikundi mbali mbali watu wanavyoishi, mara ngapi utasikia mtu kaondoka, lakini wakati wanampa walikuwa wamemuamini, akafanya hiana. Ndugu yangu Muislamu, mtu anaamua kile ulichomwamini, anaamua kukudhulumu, na hali ya kuwa bila ya kujali kwamba, na anajua kwamba atakusababishia matatizo yaliyokuwa makubwa, lakini hajali matatizo atakayokuja kukupata. Na mwishoni, kwa kuwa mali anayo mkononi kwake, anakwambia nenda kashtaki popote unapopataka, huna kitu kwangu. Lakini wakati anapokea, alipokea tena kwa dua nzuri anazokuombea, huna kitu kwangu. Na kweli ukienda kumshtaki atakana, atakuletea mashahidi wa uongo, mashahidi ambao watakuja kutoa ushahidi wa uongo wakiwa wanaiuza dini yao, wanauza heshima yao, wanauza utu wao kwa kitu kidogo tu cha muda mfupi. Akiondoka duniani kwake ni matatizo. Kaifa haluka ma'al amana, upoje wewe na uaminifu? Upoje na uaminifu? Ndugu yangu Muislamu, na hata kama si Muislamu unayenisikiliza, ni wangapi leo pengine katika mafundi anaambiwa pengine mtu na chombo chake, anamwambia utakiwa ufanye 1, 2, 3, nunua kitu 1, 2, 3. Mwenye nacho anamwambia bwana, mimi hapana, kwa muda wangu naomba wewe ndio ukanunue, kwa sababu unavyonitajia original mimi sikijui.
Mwenye chombo chake anakuwa amekuamini, amekukabidhi pesa kwa vile ulivyomwambia, ukamtafutie kifaa, lakini matokeo yake mwishoni kifaa kile pengine hakinunuliwi, sio feki wala original, bali kinatafutwa kingine kibovu, kinawekewa pengine grisi, kinawekewa oili, kinapachikwa vizuri kwa mujibu wa ufundi. Baada ya siku mbili tatu kimeharibika. Ukienda kwa fundi mwingine, anambia mbona hichi hujabadilisha? Na usawa, la ilaha illa Allah, mbona yule fundi nilimpa original akaninunulie. Kaifa haluka ma'al amana, upoje wewe na uaminifu? Ni mara ngapi biashara zimekufa kwa sababu ya uaminifu? Ni mara ngapi undugu na urafiki umekufa kwa sababu ya uaminifu? Ndugu yangu Muislamu, ukiwa na tabia ya hiana, ukaamua kumdhulumu mwenzako kwa kutegemea kwamba pengine amekupa, unasema huna ushahidi, au ukaamua kuja na mashahidi wa uongo, fahamu baada ya kuondoka hapa duniani utafika na kusimama mbele ya mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala, mahakama ambayo la yudhlamu fiha ahadun, hatodhulumiwa yoyote. Mahakama ambayo la yanfa'u fiha rishwa, rushwa haitonufaisha, haitokuwa na msaada. Mahakama ambayo ushahidi wa uongo hautokuwa na msaada. Mahakama ambayo kiapo cha uongo hakitokuwa na msaada. Kwa nini? Lianna qadhiha ya'lamu kha'inata al-a'yun wama tukhfi sudur, kwa sababu hakimu wa mahakama hiyo ni yule ambaye ya'lamu kha'inata al-a'yun, anajua hata kile kilichojificha nyuma ya jicho. Pengine wewe mwenyewe mwenye jicho lako hujui kimejificha nini nyuma yake. Yeye anajua ya'lamu kha'inata al-a'yun wama tukhfi sudur, anajua kilichojificha nyuma ya jicho lako, lakini pia anajua hata vilivyojificha ndani ya nyoyo.